Bro, habari yako? Njoo.
How are you?
Yuko wapi huyu? Uko naye nyumbani?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Eh? Ni wakoko?
Ni wa kwangu.
Is he your own?
Uko naye nyumbani?
Ndio.
Maskini ya Mungu. Umetoka wapi?
Where are you from?
Arusha.
Arusha hii.
Ola City.
Ola City.
Ndio.
Huyo mtoto sio tena.
That child
Eh?
Huyo mtoto sio.
is not.
Nisaidie baba.
Right?
Sio yeye tena.
It's not him again.
Nisaidie.
Oye yai. Si yeye.
Ndio.
He's not the one.
Alikuwa hivi.
Was he like that?
Hakuwa hivi.
Eh? Nini kimetokea?
Hakuwa hivi.
What happened?
Anakula milungi, anavuta bangi.
No.
Tatizo ni wewe.
It's you.
Nisaidie baba.
Baba, ngoja nikukumbushe kitu. Una mamlaka makubwa sana.
Let me remind you something. You have great authority.
Ndio.
Kinywa chako kina uwezo wa kutengeneza.
Your mouth can make, can create.
Huyu mtoto aliharibikiwa wakati yuko shuleni.
This boy was destroyed while at school.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kuna namna alivyokuwa.
There's on how he used to be.
Changamoto kati yako na wewe ikaanza.
And there's a challenge that rose up fundamental understanding.
Kimsingi huyu mtoto alipandiwa roho ya uadui. Na alipandiwa roho ya uadui kwa sababu ya misingi iliyopo kati yako wewe na mama yake.
And this spirit was built the foundation between
Ni kweli.
Deep man of God, such.
him.
Wewe na mama yake mzazi hamkutani.
You and the mother do not
Ni kweli.
Sasa wakanyanyuka.
know.
Na kawaida mtoto wa kiume nyota yake inatokana na mama.
They rose up. Comes from the
Ni kweli.
Sasa hivi anafikiri ana mtoto.
now he thinks that spoke all you could speak on how he used to be.
Hamna mtoto hapo. Ulinena ulivyonena kwa sababu ya vile alivyokuwa, ulitumia nguvu zako zote, hakuna kilichoendelea.
You used all your effort, nothing went on right destroyed.
Sasa hivi ameshaharibika. Na walikuwa wanasubiri tu upate hasira uongee, basi wahalalishe mambo yao.
And they were waiting for you to be and make things right.
Sasa kile ambacho naweza nikakusaidia baba,
What I can
Ndio.
rudi chini, usishindane na hichi kitu hivi.
help you, get back. Don't fight this thing.
Huyu mtoto hana makosa hata tone.
This child has no any mistake. You
Kwa hiyo
Ndio.
hear me?
rudi chini, tutengeneze mambo.
Humble yourself so as we can make things right.
Asante.
Tutengeneze nini?
Mambo.
Mambo.
So as we can make things right.
Tukishatengeneza mambo, huyu ataachiwa aliposhikiliwa, kwa sababu huyu hajalogwa
After we have made things right, he will be set free from where he's held because it's not enchanted.
wala ana mapepo, ila roho za wenyeji zimemshikilia mateka.
But a spirit have held him captive.
Hakuna kitu utamwambia.
There's nothing that
Ni kweli.
Anafanya mambo mengine ambayo hujazungumza hapa.
does things that you have not spoken here.
Lakini sio shakuwa mateka.
He is captive already.
Sema Yesu nisaidie.
Yes, and said
Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Make a good clap for Jesus.
Umeshaelewa vizuri eh?
You hear me very well.
Kwa hiyo wewe achana
Nakuelewa baba.
Now leave aside the
na nani? Achana na mtoto.
Na huyu mdogo anajikojolea sana,
child.
Eh?
anajikojolea.
Mtoto ni huyu, achana na huyu.
This is the child leave.
Huyu akitoka hamna shida, mambo mengine ataenda.
When this one is delivered, other things will work out.
Pia nami ni mgonjwa wa mguu.
Eh?
Pia nami ni mgonjwa wa kiuno.
Umwi.
You're not sick.
Tatizo ni msingi wa mke na wewe.
The problem is the foundation of you and your wife.
Usinisababishe jamaa wangu niongee vitu ambavyo sitaki kuongea kwenye media.
Don't cause me to speak things that I don't want to speak in media.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mimi sijaja kuaibisha watu.
Ni kweli.
I'm not here to shame people.
Pe Yesu makofi.
glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Wewe kaa tu kwa amani, tutafute muda tuzungumze kifamilia.
Just stay peacefully and let us look for time and speak.
Sawa sawa.
Sawa mzee mwenzangu? Hata mimi ni mzee, nina familia, sitaki aibu.
I am an elder, I have family, I don't want shame.
Eh.